Zimbwe kafunga goli juzi eh?
Yes.
Na ni kapteni msaidizi wa klabu ya Simba eh?
Ndio.
Sasa taarifa yako kwa wewe mwekundu wa Msimbazi ama shabiki wa klabu ya Simba ni kwamba msimu ujao Zimbwe achezi Simba.
Ehe. Ah, usitutanie bwana.
Una uhakika? Anaenda wapi?
Ha?
Anaenda wapi?
Mimi mwenyewe najua.
Mitaa ya Twiga na Jangwani ama?
Mimi mwenyewe najua yani
Itakuwa Ulaya, itakuwa Ulaya.
bwana. Sasa tunaye Henry Mzozo, huyu ni kiongozi wa Zimbwe. Mohamed Hussein Tshabalala, kiongozi wake ama meneja wake ni Henry Mzozo. Yeye anatuambia tunaomba tu tujue ni kweli Zimbwe ama Tshabalala anaondoka ndani ya klabu ya Simba?
Mimi namsimamia Tshabalala na sheria za soka nazijua. Mchezaji anapokuwa na mkataba kwenye timu hawezi kusaini timu nyingine. Hawezi kusaini timu nyingine. Kwa jinsi una mkataba kwenye timu, huwezi kusaini timu nyingine. Hizi habari kwamba Yanga wanamchukua Tshabalala ni habari labda zimetokea tu kwa kuwa sisi tumekataa kusaini mkataba mpya na Simba. Ndio watu wanahusisha ini kwamba Tshabalala anaenda wapi? Anaenda Yanga. Lakini hii sisi kukataa kusaini Simba ni kitu ambacho tulikiamua miaka miwili nyuma. Ile siku tu tunasaini mkataba mpya ule ambao ndio huu unaisha, tulishasema hatutosaini tena. Kwamba tutumikie huu wa mwisho. Hii miaka hii ya mwisho iwe ya mwisho. Haijalishi Simba anachukua klabu bingwa, haijalishi labda Simba matajiri, haijalishi labda si Tshabalala, yani Simba anacheza vizuri, yani inajalisha yani maslahi ya mchezaji katika maisha yake kutokana na kiwango cha mpira anachocheza na kile anachokipata.
Sawa, meneja Heri Mzozo. Sasa labda kwa mfano mnyama akaamua kuongeza dau pale, itakuwaje?
Kama kuongeza dawa angetuongeza ile miaka miwili ambayo hadi hatujalizika hadi tukachukua maamuzi kwamba yani ikiisha miwili hii basi.
Kwa hiyo tutamwona wapi msimu ujao?
Hata kwa mbina tu. Sasa Simba tulishindwana nao kwenye mambo ya kipesa. Wao wanachoona sio wanatupa, sisi haturiziki nacho. Sasa sisi hatutaki kuendelea kusononeka. Tunasononeka mwaka wa 7 kambi. Ndugu mtangazaji, nikwambie Tshabalala ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine, kama mkurugenzi wa posta labda, kwamba unafanya kazi ili utafute nini? Utafute maisha, utafute pesa, si ndio? Hata wewe mtangazaji hapo huwezi kufanya kazi kwenye redio hiyo milele. Lazima kuna wakati utatafuta maslahi.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajiandae kutokuwa na Tshabalala msimu ujao.
Yaani very simple tu, yani sisi tulishashindana na Simba, yani tulishashindana na kina Hans Poppe hao. Na hao watu hao ambao wanaona yani Tshabalala bila Simba yeye hatocheza mpira. Mimi siamini hivyo kwenye mpira. Mimi naamini uwezo wa mchezaji wangu na kipaji chake alichompa Mwenyezi Mungu, na naamini nidhamu ya mchezaji wangu na jinsi gani anajituma na kufuata maadili. Kwa hiyo Tshabalala angecheza hata Kikokotoni ya Zanzibar au Kikwajuni angecheza. Mungu sikampa kipaji, na watu wanaomsimamia tunamsimamia kwenye maadili mazuri. Simba Sports sio Kikwajuni ujue. Simba Sports Simba Sports ujue. Kwa hiyo inatakiwa ionekane kweli huyu Tshabalala yuko Simba Sports. Kwa ndio hivyo tu, tulishindana maslahi, yani vitu viko wazi, hata watu wa Simba wanasikia waelewe. Wengine wanatukana kwenye mitandao wanafanyaje, lakini hasi maisha ya mtu. Mnatukanaje maisha ya mtu? Mnajua sisi mambo gani tulivumilia kwa nyuma. Tumechoka sisi kusajiliwa kwa milioni 4 kwa mwaka.
Sawa, sasa Heri Mzozo, Simba juzi tuliona wamepata udhamini wa bilioni 2. Sasa kama wakiweka mezani wakija nazo inakuwaje?
Na ndio maana wazungu wakatengeneza neno too late. Wana maana, wanasema wazungu tu wamelitengeneza neno wana maana. Unajua nikwambie tatizo kubwa kwamba sasa tunadai sisi sasa hivi, yani kwa mimi ninavyofahamu viongozi wetu wa timu hizi kubwa hizi, hata baadhi ya viongozi waliokuwa Simba, Friends of Simba, kama wananisikia ninawajua, au ni waharibifu hao. Wengine wako Friends of Simba hapo, sitaki kuwataja majina. Wao wanadharau sana kwa wachezaji, yani wanaona mchezaji hastahili kutembelea gari nzuri, mchezaji hata kama ana uwezo astahili kuishi kwenye gorofa lake. Unanielewa? Wao wanakuwa wanawakadiria watu tu kwamba huyu kajenga nyumba Chanika huko ndio basi, yani wewe maisha yako wewe umemaliza kujenga nyumba tu ndio wewe utaishi kwa nyumba kila siku. Lazima wewe uweke akiba ya baadaye, yani kwa ajili ya maisha yako. Sasa hizi hela wanazotunyima ni hela za akiba ya baadaye ya maisha. Tshabalala ni mtoto wa kwanza kwa mamake mzazi, wao wako watano. Mamake Tshabalala ameshafariki, wale wadogo zake vipi? Vipi babake mzazi bado yuko hai? Vipi bibi zake? Vipi mama zake wadogo waliomlea? Unanielewa? Hapo ndo kwenye matatizo. Watu wengi wanachukulia mchezaji mpira astahili kuwa nacho kama wao wanavyoendesha magari, kama wao wanavyomiliki hadi za magari, yani kwamba mchezaji mpira yani anatakiwa kupata hadi labda naye siku amiliki hata yake ya magari. Kumbe wenzetu wanaangalia performance ya mtu na nini kitu mtu anachofanya. Kwa hiyo utakapochukua hela ya watu hao ni ambayo wao walikuwa hawataki kukupa hela kwa miaka 7, baadaye ile hela itamtesa huyo mwanangu, itaanza kuwa ajira, si chuki. Kwa hiyo kuna watu wengi wana chuki kwenye mipira, wameshawapoteza kina Bobani hao watu wengine, wamewapoteza kina Nyoso hao watu wengine, hadi kina Ramadhani Chombo Redondo, yani mafundi wa mpira hapa Tanzania wamepotezwa. Leo Redondo anachezea kule biashara, wamepotezwa na hao watu wengine wametokea Kigoma huko, sio wapi, wao wana majina yao, wanajiona kama hao Simba walizaliwa nayo, kumbe wanakuja ile Simba watu kibao wanawaona.
Lakini Mzozo, kuna taarifa kwamba mchezaji huyo Shabalala unampeleka Yanga wewe.
Tunamaliza mkataba wetu Simba, nimeongea mara nyingi, vyombo vya habari vingi vimenioji. Tunamaliza kwanza mkataba, tuna mkataba na Simba, tunafanya kazi na Simba kadri ya uwezo wetu na tutajituma kadri ya uwezo wetu. Tuna malengo yetu na Simba, tuipatie ubingwa wa Tanzania, ikiwezekana Mungu akijalia tuifikishe Simba mbali katika Champions League Afrika, ikiwezekana Simba ichukue ubingwa wa Afrika tena kama unavyoona Shabalala akiwa captain pale. Na pia ni tuhakikishe kwamba mashabiki wa Simba mwaka huu tunawaachia furaha pale klabuni. Mkataba wetu ukiisha, mambo haya mengine kwa sababu huyu wa kwangu mimi, huyu si wa kwangu mimi, hapana. Hamna mambo ya maisha ya aina hiyo. Mwisho wa siku Shabalala anarudi kwao, hamjui matatizo aliyokuwa nayo ndani kwake, hamjui yani baba yake anaishi vipi, hamjui yani kama watoto wadogo zake sometimes hata shule hawaendi au nini au nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya mpira Simba sisi tuna maisha yetu. Sasa yale maisha yetu yale ndio yanatufanyisha sisi tuondoke Simba. Tukiangalia Simba hawakuwahi kumpa thamani Shabalala, japo ni kapteni wao, yani pesa tunazolipwa sisi tunaziona ni ndogo.
Tunajiuliza msimu uliopita Shabalala alilipwa milioni 4 tu
Hapana, miaka mitatu ya kwanza ile alipewa milioni 4 mara tatu, yani ina maana milioni 12 hela yake ya usajili.
miaka mitatu ya kwanza, na kacheza misimu mingapi Simba?
Kacheza misimu 7. Shabalala thamani yake jumla katika misimu 7 ni milioni 112 sawa na milioni 16. Shabalala amecheza Simba kwa miaka 7. Miaka mitatu ya kwanza alipewa milioni 4 4, milioni 12. Tukapewa milioni 8, tukamaliziwa milioni 3 baada ya miaka miwili. Lakini na miezi ya kwanza ile anaingia Simba mshahara wake yeye ulikuwa ni 600,000. 600,000, baada ya miezi 6 akaongeza 200,000 ikawa 800,000. Baada ya ule mwaka wa kwanza ulipoisha, miaka miwili yote iliyoisha, tukachukua mshahara wa milioni 500,000. Tukarenew mkataba, tukapewa milioni 20 mara miaka miwili milioni 40, lakini mshahara tukaambiwa ule ule milioni 1,500,000. Wakati huo tayari Shabalala anacheza Champions League. Kwa hiyo tukachukua mshahara milioni 1,500,000 kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo Shabalala ndani ya miaka 5 mshahara wake ulikuwa milioni 1,500,000. Ukiacha ule mwaka wa kwanza 600,000 kwa miezi 6 na 800,000 kwa miezi 6.
Tumeelewana?
Tukacheza tena katika msimu wa tatu, tukahitaji pesa zaidi. Yani hela yetu ya usajili inapanda ni milioni 10 10, inapanda kutoka 20 kwa 30. Lakini kwa mwaka ule sisi tulihitaji milioni 50 kwa mwaka, ina maana kwa miaka miwili tuliomba tupewe milioni 100. Kwa ajili tulihisi mchezaji wetu thamani yake yani inafika milioni 50. Na tulihitaji mshahara wa shilingi milioni 5, lakini tukapewa mshahara wa milioni 3,500,000.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi, si ndio? Anyway, tumekuelewa.
Ya kwa mwezi
Kwa hiyo mshahara wake wa huu mkataba unaoisha kwa mwezi ni milioni 3.5.
ni milioni 3,500,000. Sisi tulihitaji tupewe mshahara milioni 5 kutokana na mchezaji tunavyomtunza, anavyojitunza, yani gharama zake, yani kazi anayofanya, tulitaka tupewe milioni 5 kwenda mbele. Kwa hiyo yani hiyo milioni 3,500,000 tulichukua, hatukuwa na ujanja tu. Hatukuwa free, yani hatukuwa free. Sisi tulikuwa tunaona thamani ya mtaji wetu ni milioni 5 mshahara kwa hii miaka miwili anayomaliza, lakini tukachukua 3.5. Ukizingatia tulikuwa tunachukua mshahara 600,000 huko mwanzoni, 800,000, na tukachukua milioni na 500,000 kwa miaka 4. Kwa hiyo yani tuliishi kama tungekuwa milioni 5 tungekava huko miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunapewa hela kidogo. Nakumbuka nimekwambia tulikuwa milioni 12 kwa miaka 3. Na kabla hapo Shabalala kwa Kagera Sugar. Kagera Sugar walikuwa wanataka kumpa Shabalala milioni 8 kwa mwaka na mshahara wa shilingi milioni 1. Lakini sasa mimi nikaona ngoja nimlete Simba. Kwa hiyo Simba ilichotakiwa ni ilitakiwa Shabalala ni ile hela milioni 8 unaompa Kagera Sugar ilitakiwa iongezeke kwa ajili Simba ni timu kubwa kuliko Kagera Sugar. Lakini sasa Simba akatupa hela usajili nusu yake yani. Kagera Sugar alitaka kutupa milioni 8, Simba akatupa milioni 4 yani.
Kwa hiyo yani kwa kweli wakati huo tuliishi kama tutendewi haki hivi, lakini kwa kuwa sisi tuna shida, njaa hizi zinatuponza, ili tukubali tu kwa unyonge wetu.
Sasa kwa nini uikubali hela ndogo ya Simba na ukaikataa hela kubwa ya Kagera Sugar?
Unasema?
Anasema kwa nini ulikubali hela ndogo ya Simba na ukaikataa ya Kagera Sugar ambayo ilikuwa ni kubwa?
Na kwa kuwa nimeona tu kwamba sisi hapa Simba akijichanganya kutupa nafasi tu, yani itafikia siku unyonge wetu utaisha.
Kama sasa hivi.
Kwa mimi nimeangalia mbele yani, nimeangalia mbele.
Kwa hiyo kama sasa hivi wamejaa wenyewe.
Nimeangalia mbele. Nimeangalia mbele yani, sasa ndio wakati wetu na sisi basi unyonge uishe. Tumekubali kuwa wanyonge miaka 7.
Bwana Mzozo, nashukuru sana bwana. Itabidi tufanye utaratibu hata mwisho wa wiki hii tuwe pamoja ndani ya studio bwana.
Ndio.